Kazi na utu, tunasonga mbele tukiwa tunaendelea kuelezea na kufafanua miradi mingi sana iliyotekelezwa katika wilaya ya Kisarawe kwa jumla ya kata 17, tarafa 4, vijiji 65. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Daktari Samia Suluhu Hassan, ukienda katika kata ya Mwanarumango pale amejenga shule ya msingi ya kisasa nzuri sana inaitwa Madugike. Madugike pale Mheshimiwa Rais amepeleka shilingi milioni 308, lakini pembeni ya ile shule ya msingi kuna shule ya awali ya chekechea, wazungu wanasema international school au nursery school. Ile shule ni shule ya kipekee mkoa wa Pwani, ni nzuri sana sana sana, imewekewa deko za aina mbalimbali, watoto wanakaa chini wanasoma vizuri, huwezi ukaamini kama ni shule ambayo imejengwa Katani. Zamani shule kama zile ulikuwa unaona wanasoma watoto wa Wahindi, wazungu, watoto wakubwa wa matajiri, lakini leo tunayo Kisarawe. Lakini vile vile tuna shule ambayo iko Kibuta. Shule Kibuta pale kuna shule ya msingi ambayo Mheshimiwa Rais amepeleka shilingi milioni 288 keshi. Ni shule nzuri, na jana katika ziara ya kutembelea miradi tumefika pale na kamati ya usalama wilaya, halmashauri. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana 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 kwa miundombinu, na sasa tunaenda kuwa na shule zaidi ya 130 na kitu, na hatua tutakayoenda sasa baadaye ni kuhakikisha tunaanza kujenga nyumba za walimu, kuweka uzio, fence na hosteli, na kwa utaratibu tunaenda nao na umoja sasa na usimamizi bora kabisa ambao tumeanza kusimamia miradi wilaya ya Kisarawe, mimi naamini tutaenda kufanikisha. Lakini sio hivyo tu shule za msingi hizo, lakini vile vile tuna shule za sekondari ambayo ukienda katika shule ya sekondari Kisarawe Kisangire ni umbali wa kilomita zaidi ya 80 kutoka hapa. Hizi shule zinajengwa nje kabisa ya mji, ambayo pale Mheshimiwa Rais ameleta jumla ya shilingi bilioni 1. Nikisema bilioni 1 ukizipanga hapa zinafika mpaka Dodoma kwenda na kurudi, kipanga barabarani. Kwa wale ambao hawamjui maana ya bilioni 1 ni mzigo. Ukiweka hata kwenye gari hivi kwenye IST haiondoki, kana jana kubakia. Pale tumejenga katika Kisangire, iko kata ya Marui Chore, uko tarafa ya Chore, yamepigwa madarasa pale si chini ya madarasa 11 yamewekwa na nyumba za utawala. Ni jengo moja zuri sana na la kisasa. Kwa hiyo tunavyosema kwamba Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi, mkiona na hizi birthday tunavyosherekea tunamaanisha sio kwa urahisi. Ndani ya muda mfupi Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa hivyo. Lakini vile vile tuna pesa ambazo tumezipata katika shule ya Boga Muungano. Pale shule ya Boga Muungano Mheshimiwa Rais ameleta shilingi milioni 528.9. Pale yamepigwa madarasa mengi sana, ni sekondari hiyo. Sasa hiyo kwa nini tumeita shule ya Muungano? Ni Muungano kwa sababu ina combine pale vijiji kama vitatu vinne. Kwa hiyo vyote pale na vikaunganishwa vikaitwa Muungano. Kwa hiyo ni shule ambayo ni nzuri na ya kisasa, iko kata ya Boga, kijiji cha Boga. Kwa hiyo shughuli kazi inafanyika, na ndio maana mnaona sisi tumesema ni mwendo wa shosho. Mwendo wa shosho tunamaanisha kwamba ni show kweli kweli inafanyika Kisarawe. Hatucheki na mtu kwenye miradi ya serikali, tumekuwa wakali kweli kweli, kwa sababu mwanzoni miradi ya Kisarawe ilikuwa na ujanja ujanja mwingi sana. Sasa na wananchi wanaona kama serikali ilete pesa, pesa zinaletwa. Kwa hiyo tunabadilisha mfumo wa uliokuwa msimamizi mbovu wa miradi, lakini kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri miradi yote inatekelezwa kama Mheshimiwa Rais anavyokusudia. Lakini pamoja na ubora huu wa elimu nzuri sana wa majengo, miradi, walimu tumepata wa kutosha, lakini vile vile lengo kubwa tulilonalo ni kuhakikisha haya majengo watoto wote wanaosoma pale wanafaulu, na kama mnavyoona kwa mwaka jana mkoa wilaya ya Kisarawe tumeongoza matokeo ya moko, tulipiga wani zilizoenda shule nzuri, na mimi naamini kwamba kwa mwaka huu form 4 Kisarawe itafanya kazi nzuri sana.
Na hiyo imeendelea kupunguza utoro wa wanafunzi, kwa sababu wakati mimi nakuja hapa 2024 25 wanafunzi 812 walikuwa wanaacha shule. Ni idadi kubwa sana kutukuta watoto 812 wameacha shule kama mtaani. Hawa tuombee, lakini wengi wao ndio wanakuja kusikia wanakuwa waporaji, wapewa mimba bila utaratibu na nini. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ameleta pesa, sisi kama wilaya kushirikiana na halmashauri lazima tuhakikishe kwamba watoto wote wanaenda shule, wanasoma na wanaendelea kuwa mazingira mazuri. Lakini vile vile tuna mabweni ya wasichana ambapo ukija hapa Kazimzumbwi, Mheshimiwa Rais amejenga bweni Kazimzumbwi katika tarafa ya Sungwi lenye kugharimu shilingi milioni 140. Kwa hiyo unaona tunaongelea B, tunaongelea mamilioni B, milioni B, milioni 140, na bweni limejengwa la wasichana zuri sana, na kama mnavyokumbuka kwamba Mwenge ulizindua lile bweni na tayari wanafunzi wako pale wanaishi. Ni bweni nzuri sana, na pembeni yake tunajenga nyumba ya matron nzuri na ya kisasa ambayo ni self. Kwa hiyo sisi Kisarawe tunasema kwamba Mheshimiwa Rais kwenye miradi ya elimu anachokiongea, anachokielekeza, anachokitamka, anakiishi kutoka moyoni. Sasa sisi wasaidizi wake tuna jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba maono, malengo na dhamira yake na maelekezo yake, sisi kama wilaya kwa kushirikiana na kwa umoja hali ya juu na kwa umoja na mshikamano. Lakini sio hivyo tu, kuna bwalo la chakula la wanafunzi wa Kimani ambapo ni karibu sana kutoka ofisini kwangu. Ni bwalo kubwa sana linaloleta shilingi milioni 140. Bwalo limekamilika na sasa linaendelea vizuri, wameshaweka umeme, wameweka viti, na hivi juzi wakati nimeenda kukagua maandalizi ya kupokea kidato cha kwanza, nimeona bwalo limekamilika, liko katika hali nzuri, na nafikiri sasa muda sio mrefu wanafunzi wanaanza kutumia pale bwalo kwa ajili ya kupata chakula, lakini wengine kufanya discussion, kujisomea, kuangalia taarifa ya habari. Sio mbaya kwa wanafunzi, kwa sababu taarifa ya habari ni sehemu ya elimu ya wanafunzi. Lakini si hivyo tu, tuna nyumba ya walimu ambayo iko kata ya Vikumburu, Kitonga Chore, ni kilomita 84 kutoka hapo ofisini kwangu. Ile nyumba ya walimu imeletewa shilingi milioni 50 na iko katika hatua nzuri ya kumalizika, kwa sababu huku kwetu tumeona ni vizuri tukajenga nyumba ili wanafunzi, Mheshimiwa Rais ilimpendelea kwamba wanafunzi wanapokuwa shule mwalimu akae karibu, mwanafunzi akiugua, akiwa na shida, iwe ni rahisi sana kuweza kupata huduma. Lakini vile vile muda wa prep usiku, wale walimu wakikaa pale shuleni ni vizuri kwa monitor wanafunzi, kupunguza usumbufu kwa walimu. Na sisi tunaendelea kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa mambo makubwa sana. Tunajua nchi ni kubwa, wilaya ni nyingi, halmashauri ni nyingi, Watanzania wanazaana, watoto wanaongezeka. Mheshimiwa Rais ameendelea kuhakikisha kwamba kila mtoto anayezaliwa, kila mtoto anayefikia umri wa kwenda shule, basi anapata fursa ya kusoma elimu bora, elimu nzuri na yenye viwango. Sio, lakini vile vile sasa tukija kwenye maisha halisi ya Wanakisarawe, sasa tumeongelea upande wa elimu, sasa tuje kwa upande wa miundombinu. Kama mnavyojua kwamba mkoa wa Pwani korosho zina Mkuranga wanaongoza kwa uzalishaji wa korosho, Kisarawe tunafuatia. Tayari Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia shilingi za Kitanzania shilingi bilioni 2.257, inaitwa B bilioni 2, hiyo nahesabu ni mamilioni kama 200 hivi na kitu. Tumeweza kujenga kiwanda kikubwa na cha kisasa wilaya ya Kisarawe. Kiwanda hiki kiko tarafa ya Mzenga, kijiji cha Mitengwe, ni almost kilomita 90 kutoka hapa. Ni kiwanda kizuri sana.
Lakini si hivyo tu kujenga kiwanda, ameongezea shilingi milioni 420 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mle ndani inafungwa mitambo, mashine, kila kitu. Korosho zikiingia mle zinabaguliwa, zinachakatwa, zinakaushwa, zinapakiwa tayari kwa ulaji. Sasa badala ya wakulima wetu kusafiri kwa mwendo mrefu kubeba korosho kupeleka Kibaha, kupeleka Rufiji, basi korosho zitakuwa zinachakatwa hapa hapa, na hii kwanza inapunguza gharama kwa wakulima, pili usumbufu, tatu kwenda kusubiria kwenye foleni, sijui kupeleka korosho ghalani. Sasa sisi hii Mheshimiwa Rais alivyoona umuhimu wa Wanakisarawe, basi ametuletea pesa na kiwanda kimeisha. Sasa tunachofanya sasa hivi ni mchakato wa kufunga mashine ambayo inagharimu shilingi milioni 420. Lakini vile vile baada ya kiwanda watu wanafanya kazi, wanalima, watu wanafanya kazi, afya zao zikoje? Mheshimiwa Rais ametujengea jengo la dharura, Waingereza wanasema emergency, hapa Kisarawe kabisa lipo hapo mjini, ambalo hili jengo la emergency limegharimu shilingi milioni 380 za Kitanzania. Hizi ziko Kisarawe mjini ambayo ni tarafa ya Sungwi mjini kabisa hapa roundabout. Kwa hiyo kama mtu amefika bahati mbaya amepata ajali, ameumia, ameanguka, kuna mtu ambaye ana dharura ya kutibiwa, una presha, una kisukari, pale unafika pale basi unapokelewa na wahudumu wetu. Jengo zuri na la kisasa limekamilika na natoa huduma. Na sisi Kisarawe tumebahatika kuwa ni wilaya ya kipekee kuwa na madaktari bingwa wengi sana zaidi ya 8, na kazi inaendelea vizuri, na hata jirani yangu hapa Ilala wanakuja kutibiwa hapa kwangu. Kwa hiyo kazi inaendelea, lakini vile vile sasa tukija nje ya emergency hapa kwenye kata huko pakoje, tukisafiri hadi kwenda kata ya Kiluvya, wengi wanajua Kiluvya ni kata ya Dar es Salaam. Kiluvya iko Kisarawe pale, tunapakana na Ubungo, huku tunapakana na Kibaha. Pale imepigwa zahanati moja nzuri na ya kisasa shilingi milioni 160, na zahanati imekamilika inamaliziwa. Na kizuri zaidi, Mheshimiwa Rais kwa kuelekeza Sekretarieti ya Ajira nchini, mwaka huu kwa hii awamu tumepokea watumishi zaidi ya 85. Mwaka jana tulipokea watumishi kama 200. Vijiji vyote tulipokea watendaji, na sasa hivi tumepokea afisa habari, tumepokea madaktari, tumepokea walimu, tumepokea manesi. Kwa hiyo tuko vizuri sana, lakini vile vile sasa unasafiri unaenda umbali tena wa kilomita 82, kata moja inaitwa Vikumburu, unavuka Mwanarumango, unavuka Kibuto, unavuka Msango, unaingia unavuka unaenda Vikumburu pale. Kama mliona timbili timbili la siku mbili tatu, ili ndio ilikuwa pale na jana ilikuwepo pale. Kuna pesa zilikuja, utaratibu ulikuwa hujakaa vizuri. Tunaendelea kuinyosha wilaya na kusamea miradi vizuri. Pale Mheshimiwa Rais amepeleka shilingi milioni 250, vimejengwa pale vyumba 12, huduma moja na nane. Mbona ukiingia kama ulikuwa huwezi kutembea, unauma miguu inatetemeka, ukitoka unasimama unanyoka vizuri. Pale unaenda maabara, unapimwa damu, unamsikiliza, unaenda mapokezi, unafanya usajili, unaenda maabara kwanza kwa daktari anakusikiliza, unapelekwa maabara, unachukuliwa vipimo vyako vyote. Ukitoka pale unaenda unapigwa pale ultrasound ya full body picture. Ukitoka hapo unaenda kwa hatua zote, na kama umechoka, kuna chumba cha mapumziko pale cha wanaume, kuna chumba cha mapumziko cha wanaume. Unapigwa pale feni, upepo unavuma, mwili unakaa sawa, alafu nenda unachukua dawa zako unakunywa, unaelekea huko. Hiyo iko Vikumburu, na tarehe 20 mwezi wa pili tunaenda kuizindua ile zahanati. Kwa hiyo mambo ni mazuri na kazi inaonekana, miradi ipo. Kwa hiyo tukisema Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, tukisema Samia mitano tena, tukikata keki, tukifanya shampeni, usiumie, ungana na sisi tumpongeze Mheshimiwa Rais. Unaweza ukaona ni rahisi, lakini ni mambo makubwa, na hayo yanaongelewa Kisarawe. Tuna halmashauri zaidi ya 100 na kitu. Sasa naambie ni pesa ngapi ambazo Mheshimiwa Rais amepesembeza nchini. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kubwa, lakini vile vile ukienda zahanati kuna tarafa ya Sungwi kata ya Msimbu Kijiji cha Kitanga pale napo tumejenga zahanati nzuri sana sana na ya kisasa ambayo ile zahanati nayo imegharimu shilingi milioni 50. Kwa hiyo mnaona tunaongelea 100, 200, 500 B tunakuja 50. Hizi pesa zote zilizoletwa na Mheshimiwa Rais na watumishi wapo na watendaji wa aina mbalimbali. Je, wanakaa wapi? Wanafanya wapi kazi zao kuhakikisha kwamba pesa zote zinafanya vizuri? Mheshimiwa Rais ametuletea pesa ambayo inagharimu shilingi bilioni 2 milioni 700. Tumejenga jengo kubwa na la kisasa na halmashauri, na Mwenyezi Mungu akitujalia, basi mwaka huu muda wowote kuanzia sasa tutalizindua. Humo ndani kuna kila kitu kwenye hilo jengo la halmashauri. Kuna ambao wanafanya kazi wako juu, kunafanya kazi wako chini, kuna ukumbi humo, kuna vyumba vya aina mbalimbali. Lakini ukiangalia imepigwa fensi nzuri pale pale, kuna jenereta kubwa la kisasa. Kwa hiyo kazi za halmashauri zinafanyika masaa 24 kwa wale watumishi ambao wanapenda kufanya kazi kwa muda mrefu. Umeme ukikatika, jenereta ni automatic inajiseti pale, ngoma inaunga juu kwa juu, vitu vinaitika kwa kazi inafanyika. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mheshimiwa Rais, mnyonge muoneni, haki yake mpeni. Wana Kisarawe, sisi watumishi wako, wateule wako, viongozi wa dini zote, vyama rafiki vya kisiasa. Sisi Kisarawe tunasema tuna vyama shirikishi, hatuna vyama pinzani. Upinzani kaufanye huko, sio Kisarawe. Kisarawe tuna vyama rafiki na vyama shirikishi, na ndio maana kila sehemu kwenye keki tulikuwa wote, tumekata nao keki, vilikuwepo vyama 14. Kila shughuli tunashiriki nao vyama shirikishi. Shirikishi vinatushauri, tunaenda vizuri sana, na jengo hili litaenda kufanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa na watu wanakaa wanafanya kazi katika urafiki. Lakini vile vile sasa watumishi wanafanya kazi, ili mtu upendeze lazima uoge, ufue, upike, ufanyeje. Mheshimiwa Rais kaleta mradi wa milioni 416 huko kata ya Msanga, kijiji cha Bembeza, alipokuwa mwenyekiti wetu mstaafu wa halmashauri. Mtambo umepigwa pale unasambaza maji zaidi ya vijiji 12. Ni mradi mkubwa sana, na Mwenge wa Uhuru mwaka jana uliweka jiwe la msingi, na jana nimepita kuangalia, tayari mradi unakamilishwa kwa ajili ya kufunga sasa matoleo, kusambaza watu waweze kupata maji. Ni maji mazuri sana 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 sana, na kazi inaendelea vizuri sana. Ndugu wa Tanzania, mimi niseme kwamba wilaya ya Kisarawe tumebahatika sana kwa muda mfupi sana, tofauti na miaka ya nyuma, miradi imekuwa mingi sana, lakini vile vile tuna mpango wa kujenga hii barabara. Tuna barabara, tuna daraja ambayo inajengwa Kisarawe Mloganzila. Hapo unajua kwamba mgonjwa kama amezidiwa hapa Kisarawe tunamkimbiza Muhimbili au tunamkimbiza Tumbi au Mloganzila. Imetengenezwa hapa barabara kilomita 12 kwenda Mloganzila, na jana tumeenda kagua daraja linajengwa pale, daraja kubwa zuri na la kisasa chini ya taasisi yetu ya TARURA, milioni 300 yanatandazwa pale, magari yanapita juu. Lakini vile tuna barabara hii kilomita 34.5 Mwanarumango, Mlandizi, Mzenga kwenda kule Kibaha vijijini, tayari kule wameanza mita 300, mkandarasi yuko site. Kwa hiyo mambo ni makubwa, mambo ni mazuri sana. Kwa umoja wetu na upendo wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa niaba ya watumishi wenzangu wote na watendaji na wananchi wa wilaya ya Kisarawe, sisi Kisarawe, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mambo makubwa na mazuri unayofanya Kisarawe. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba wilaya ni kubwa, changamoto zipo. Inawezekana hatutimizi yale mahitaji yako, malengo yako unayopeleka kwa wananchi, lakini naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, sisi Kisarawe hatutomhurumia mtu yeyote atakayechezea pesa zako ambazo umezileta hapa kwa ajili ya huduma wa Tanzania. Ndio maana nimesema ni shosho, na yeyote yule ambaye anaenda kinyume na utaratibu wa matumizi haya, Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kabisa kwa niaba ya wilaya nzima na kwa moyo unyenyekevu, Tutamshughulikia kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Hatutomwonea mtu na hatutomhurumia mtu, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumeendelea tunaenda kwenye miradi, tunapima, tunahakikisha tulichotoa ndicho unachopewa. Ukienda hotelini ukiomba naomba kuku mzima, ukiletewa kuku hana miguu, hana firigisi, hana maini, huyo sio kuku mzima umepewa. Kwa hiyo kila pesa unaitoa Mheshimiwa Rais, lazima tupate ubora wa miradi ulio mzuri. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, serikali yako ambayo unaisimamia, sisi wasaidizi wako wilaya ya Kisarawe, naomba uendelee kutuamini kwamba vijana wako tutafanya kazi kuhakikisha kwamba wana Kisarawe wanapata kile ulichokusudia. Tunajua changamoto zipo mbalimbali, lakini tumeendelea kuzisimamia. Tuendelee kukupongeza Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu akuendelee kukupa afya njema, akupatie furaha na amani muda wote, ili uendelee kutuongoza. Ukiwa unasherehekea miaka yako kadhaa ya kuzaliwa wiki hii au mwezi huu ambao unaenda kuishiria leo, Kisarawe tunakuombea, Kisarawe tutaendelea kukuombea afya njema. Tunakupenda sana wana Kisarawe. Tunasema kwamba our lovely president, happy birthday Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu sana Kisarawe Mheshimiwa Rais, uje utembelee uone miradi. Tuna miradi mikubwa mizuri, jengo la halmashauri bilioni 2.5, tuna jengo hilo hapo la kiwanda cha korosho kizuri. Naamini Mheshimiwa Rais ukipata muda utatembelea. Mungu akubariki sana, na kwa niaba ya wana Kisarawe asante sana Mheshimiwa Rais.